ICC. Lakini kwa hivi sasa hafla hiyo imeweza kukamilika na sasa tunarejea hapa kwenye studio kumalizia malizia mjadala wetu kuhusiana na mauaji dhidi ya wanawake, tukiwa bado na Leticia Mwavisha, yeye ni wakili for FIDA Kenya. Karibu tena kwa awamu ya pili.
Asante.
Na kabla ya kuchukua pumziko, tulikuwa tunazungumzia kuhusu hawa watu wawili. Kuna mwathiriwa ambaye ni marehemu mwanamke, na pia kuna yule wa pili ambaye ni mshukiwa ambaye anakabiliwa na shutuma za mauaji. Na tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na zile hatua ambazo mwathiriwa kabla ya kuwa mwathiriwa anafaa kuchukua, na pia uliweza kuelezea zile dalili iwapo ataziona. Sasa tugeukie kwa huyu wa pili, mshukiwa. Mbona wengi ni wanaume
Ni janga pia tunajaribu pia kufafanua kwa nini waathiriwa ni wanawake na wenye wanaotenda hizi visa ni wanaume. Nikiguzia tu kidogo, tunajaribu
na wanaume ambao wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi?
ni ukweli. Tunapata mara mingi kwa hizi kesi za visa vya wanawake kuuawa, wameuawa na watu wanawajua. Ni wale walikuwa na uhusiano wa kimapenzi ama ni watu tu wanawajua. So tunapata idadi kubwa ya visa vya wanawake kuuawa, wenye wametenda hii kiwango ni wanaume, na ni janga ya kusikitisha kwa sababu ni watu wanaojua. So ni kitu labda tunafaa tuangalie, mbona wanaume wanatuua sisi kama wanawake? Ni janga gani? Labda ni hao wenyewe ile maadili ya kijamii labda ile inajaribu tunafaa pia tuangalie kwa nini hizi visa ni hao wenyewe ndio idadi kubwa ndio wanatenda hizi visa kwa wanawake. Yes.
Kwa sababu kwa kipindi kirefu jamii imeweza kulaumiwa kwa kuonekana kumtelekeza mtoto wa kiume, ikizingatiwa na jinsi mtoto wa kike amekuwa hata akipiganiwa haki zake, amekuwa akihamasishwa na hata kufahamishwa kujielewa na hata kufahamu haki zake. Lakini wakati mwingi mtoto wa kiume ameona ameendelea kutelekezwa kadri muda unavyoendelea kusonga, na wengi pia wanaume wenyewe wameweza kulaumiwa kwamba hawajitokezi kumtetea huyu mtoto wa kiume. Je, hali hii huenda sasa imeanza kuleta kuzorota kwa maadili kwa mtoto wa kiume katika jamii? Huenda hali hiyo imeweza kumfanya huyu mtoto sasa akaanza kugeuka, si mtu tena, ni mnyama.
Nikigusia tu ni kusema vile tulikuwa tunasema kwamba tusijaribu pia kulaumu, tujaribu pia kuelewa mbona visa hivi viko hivi. Pia tusijaribu pia kuifanya ni kama tuna compare ama tunalinganisha wanawake wako hivi ama watoto wasichana wamelelewa hivi, watoto wanaume wamelelewa hivi, but ni ile tunafaa tuchukue tu jukumu, tuangalie shida iko wapi, na pia tukue na ule awareness ya kwamba kuna shida. Tukianzia hapo ndio tunafaa pia tuone tunasuluhisha hizi shida kivipi, kwa sababu mara kwa mingi yes, tunapata wanasema kwamba watoto wasichana ama wanawake wamehamasishwa sana, na tunapata pia watoto wavulana ama wanaume wameachwa kidogo. Lakini tunafaa tuangalie ni kama hili ni janga ama ni shida, tunafaa tuangalie, tunafaa tutatue shida hizi shida tunafaa tutatue kivipi. Kama ni wanaume tuwahamasishe pia hao wajitokeze, na hizi maadili pia ya kijamii pia tunafaa tuziangalie, kwa sababu tunaishi kijamii. Tunafaa pia tuangalie sisi pia kama jamii wajibu kuwajibika kwetu ni kivipi. Tukiona pia mtoto akizoroteka tunamrekebisha kivipi? Tunachukua hatua gani kuhakikisha kwamba kama ni kumrekebisha, mnamrekebisha ili aweze kukua mtu wa manufaa kwa jamii. So ni pia sisi kama jamii tunafaa tuchukue hiyo hatua, tuangalie ni madhara gani yenye tunaeneza, kama ni kwa watoto ama ni kama ni maneno tunasema kuhusu hizi janga, kama ni wanaume na wasichana. Ndio tuchukue hiyo hatua tuweze kurekebisha sisi kama jamii, na pia kama waathiriwa waweze pia kujua ni jinsi gani wanaweza jieleza ama ni hizi shida wanaweza tatua kivipi. Yes.
Kando na kuongezeka kwa visa hivi na viongozi kadhaa, kwa mfano kama gavana wa Nakuru Susan Kihika alisema kwamba licha ya idadi hii ya mauaji dhidi ya wanawake kuwa kwamba visa hivi vinaendelea kuongezeka na hususan mwaka huu, namna ya jinsi mauaji yanatekelezwa ni ya kutisha. Inatoa picha gani kuhusiana na maadili na pia jinsi wanaotekeleza mauaji hayo wanavyotekeleza?
Tukiangalia hii suala la visa vya mauaji, femicide, ni ile tunasema ni intentional. Ukiangalia na vile nimeeleza kwamba Visa hivi vinatendeka na watu waliwaujua. Wanawake hawauawi kwa sababu walikuwa wagonjwa ama walikuwa wahalifu ama jambo yoyote, wanauawa tu kwa sababu ni wanawake. Tukiangalia hata vile ripoti zinatoka kwa vyombo vya habari, unapata mwanamke pia pale alipatikana, mahali alipatikana pia unaona mazingira si yale sawa. So tunapata ya kwamba hii ni janga yenye tunafaa tushughulike na tupe ile uzito. Ndio tunasema tunafaa tuipe ile uzito kuchunguza mbona hizi visa vinafanyika. Yes.
Na ikizingatiwa kwa hivi sasa hata wanafunzi wako kwenye likizo ya miezi miwili. Kwa hivyo wakati mzazi tu anapoambiwa, kwa sababu kwa hivi sasa uko hapa kazini, hujui watoto wanafanyaje, na wengine wako shule za sekondari, kwa hivyo ni watu ambao hawahitaji, wanaenda hata shughuli kivyao bila hata kuwa na uangalizi wa karibu. Tunafaa kuchukua hatua gani? Kwa sababu wakati wazazi tunapoambiwa kwamba tuwajibike, ni tuwajibike namna gani?
Kuwajibika ni mara mbili. Wewe kama mwananchi, kama jamii, kama mzazi, kama mwenye haki, unafaa pia ujue haki yako. Una haki ya kuishi, una haki ya kulindwa na uko na haki ya sheria kukulinda. Lakini pia tunafaa tujue hii haki ikidhulumiwa ama ukitaka kujaribu kufuatilia hii haki, ni njia gani unafuatilia. Polisi pia wako na ile wajibu kwao ya kuchunguza na kuhakikisha kwamba usalama kwa kila mwananchi umehifadhika. So ni vizuri pia sisi kama tujue kwanza ni haki yetu, na pia tunafaa tuchukue hatua, na hatua tunachukua kivipi? Kama ni hiyo ukikuwa na ule uhusia ama unaona ile threat ya kwamba mambo hayako sawa, ni hatua gani unachukua? Ni kwenda kupiga ile ripoti kwa polisi, ndio hapo polisi pia wachukue hiyo jukumu. So ni vizuri pia sisi kama jamii tujue ya kwamba tuko na ile haki ya kulindwa, tuko na ile haki ya kuishi, na tuko na haki ya kuweza kupata haki kwa kutumia hizi, kama ni idara ya polisi kuweza kushtaki kama kuna ile jambo la tashwishi ndio iweze kushughulikiwa. Na polisi pia wanajua ule wajibu wao ya kwamba wanaweza shughulikia kesi ikiripotiwa kwao, ni jukumu gani wanachukua kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi umeweza kuangaliwa.
Tukimalizia, wito umeendelea kutolewa wa hali hii kutangazwa kuwa janga. Ina maana gani? Faida za hali hii kutangazwa kuwa janga ni gani?
Itaweza kuhamasisha wananchi kukua aware that ya kwamba hii kitu inafanyika na si kitu ya kawaida, na hatutaki ya kwamba ikuwe ni janga la kawaida. Kutangaza ikuwe ni janga la kitaifa utawezesha zile mikakati ama sera ziweze kutengwa, ama tuseme kama ni idara ya polisi kuchukua ile hatua, na nitahamasisha kuchukua ule uzito kwa kufanya uchunguzi, kuhamasisha wananchi na kufanya uchunguzi katika hizi kesi, ndio utagharamika kwa huo kutangazwa ni janga la kitaifa. Pia kwa ombi letu tulikuwa tunasema ripoti, polisi wakichukua hizi hatua zikitangazwa katika vyombo vya habari ama wakiweza kuzijua, waweze kupatiana ile taarifa, uchunguzi ufanyike kwa wazi, na pia waajibike, wanafanya ni hatua gani wamechukua kwa zile kesi, wameshika watu, wamepelekwa kotini, hatua imefanyika hivi, na ndio wananchi waweze kujua kwamba serikali inafanya kazi, haswa idara ya polisi. Na pia kwa ile ombi letu tulikuwa tunasema kwamba tukipata pia waziri wa ile ofisi ya jinsia ataweza pia kuhamasisha kwamba hizi visa zikitokea kuna ile hatua an immediate inafanyika ndio tuweze kuhakikisha usalama wa wanawake, wasichana na haswa jamii kwa ujumla.
Asante sana, bila shaka umeweza kutuchanganulia na kutupa mwanga kuhusiana na hali halisi ilivyo kuhusiana na mauaji dhidi ya wanawake. Asante sana Leticia Mwavisha. Mtazamaji amekuwa ni Leticia Mwavisha, wakili FIDA Kenya. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.
Welcome to iVibe Africa.